Qur'ani, Qur'ani, Qur'ani. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu. Tunawaombea kheri wale wote ambao wamekuwa enzi na enzi wakikienzi kitabu hiki ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kuwapandisha kupitia kitabu hiki baadhi na kuwashusha kupitia kitabu hiki baadhi. Maurice au Mauritius kwa kimombo, au tukuite Jamhuri ya Mauritius. Wewe ni miongoni mwa wachache waliobakia katika ardhi hii ambao wanatekeleza umuhimu au dhamira kuu ya kuumbwa mwanadamu. Lakini kabla sijawaeleza wanaotamani kukufahamu ulichokifanya kupitia Qur'ani hii, kwanza ni kutambulishe mbele zao ili wakufahamu vizuri. Maurice ni kisiwa karibu na Afrika. Pia ni nchi inayoitwa rasmi Jamhuri ya Maurice au Mauritius. Kwa Kiingereza ni Republic of Mauritius. Ni nchi ya visiwa katika bahari ya Hindi, takriban kilomita 900 mashariki kwa Madagascar na kilomita 4000 kusini magharibi kwa bara Hindi. Nchi hii ilipata uhuru tarehe 12 Machi mwaka 1968, lakini ikawa jamhuri tarehe hiyo hiyo mwaka 1992. Eneo la jamhuri ni pamoja na kisiwa cha Maurice yenyewe, kisiwa cha Rodrigues, visiwa vidogo vya Carajos na Agalega. Watu wa Maurice ni mchanganyiko mkubwa kutokana na historia ya visiwa hivyo. Baada ya Waarabu na Wareno kuvumbua Maurice, wakazi wa kwanza mwaka 1638 walikuwa Waholanzi. 17.3% ni Waislamu, hasa madhhabu ya Sunni, lakini pia na Shia. Asilimia 0.4 ni kutoka katika dini ya Wabudha. Tarehe 22 mpaka 27 Julai mwaka huu 2024, vijana 80 wa kike na wa kiume kutoka visiwa vya Komoro, Madagascar, Maldives, Mayotte, Maurice, La Réunion walishiriki katika hifadhi ya kitabu cha Allah kitukufu Quran. Mabinti hawa na vijana hawa kwa jinsia zote mbili walifana kwa kushindana kuanzia juzuu 5, 15 mpaka 30. Musabaka huu ulishuhudiwa na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali duniani. Musabaka huu pia ulihudhuriwa na mashekhi mbalimbali ambao walizungumzia historia na tamaduni za Kiislamu katika dunia ya leo. Pia kulikuwa na ziara tofauti tofauti za kimichezo ndani ya sehemu hiyo. Lengo la shughuli hizi na mashindano ya Qur'ani tukufu ni mashindano hayo ilikuwa ni kuunganisha udugu baina ya Waislamu ndani ya ukanda wa visiwa vya India na kuonyesha ubora na mazuri ya Qur'ani tukufu kwa vizazi vipya, ambayo ni sekta muhimu ndani ya dini ya Kiislamu.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.